Wilaya ya Wete. Mshauri wa Rais masuala ya afya Mheshimiwa Maua Abedi Daftari amewataka wanawake kujiendeleza katika elimu ya ujasiriamali ili kuingia katika soko la ajira ili kuepuka kutegemea ajira za serikali. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Maua ametoa wito huo hospitali ya Wete wakati wa usafi wa mazingira katika hospitali hiyo pamoja na nyumba za wazee, ikiwa ni shamra shamra za siku ya wanawake duniani. Amesema shughuli za uzalishaji kupitia ujasiriamali ndio ajira pekee inaweza kumkomboa mwanamke kiuchumi katika kuongeza kipato na kusahau kabisa ajira ya serikali na hata kuondosha utegemezi kwa akina baba.
Niwaambie, ajira inapatikana humu ndani kwa kujiajiri sisi wenyewe. Sasa wanaohusika tu watusaidie, kama tunaolima nyanya mara hii tumekula hasara, tusaidiwe namna gani kina mama watapata pahala pa kusindika matunda yao na soko la mazao yao wanaofanya.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Pemba, Hadija Hamis Rajab, amesema mwanamke hawezi kuzifikia na kuzitumia fursa za kiuchumi iwapo hatokuwa katika mazingira bora ya usafi.
Ujumbe wetu ni kwamba tunatakiwa kuimarisha fursa za ajira kwa wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi. Sasa hatuwezi kufikia huko kama itakuwa hatuishi katika mazingira mazuri, hatuna afya bora, hatuwezi tukafikia katika hatua kama hiyo.
Naye daktari dhamana wa hospitali ya Wete Dr. Othman Mwalimu amesema vitendo vya udhalilishaji vinashamiri siku hadi siku, hivyo ameiomba jamii kushirikiana katika kutokomeza janga hilo.
Hili tatizo la udhalilishaji wa kijinsia kwa kweli linatishia. Mimi ni mdau mkubwa wa hilo, ndiye ninayeshughulikia katika hospitali ya Wete, na kwenda mahakamani nikirudi kuyashughulikia hayo, na kuja hospitali kuyashughulikia hayo, lakini bila mashirikiano ya wanajamii wote hili jambo kwa kweli ni vigumu kuliondosha.
Niki hapa hospitali ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, naitwa Joha Shaban.